Mahakama ya Mkoa wa Kusini Pemba imemhukumu kwenda chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 4 mkazi wa Chanjani Chake Chake kwa kosa la kumwingilia kimwili mtoto wake wa kambo. Ilidaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Sefu Mohamed kwamba Ali Mohamed Nasib mwenye umri wa miaka 53 siku isiyojulikana majira ya saa 4 usiku huko Mgogoni alimuingilia kimwili mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 huku akielewa kuwa licha ya kuwa ni mtoto mdogo lakini pia ni maharimu yake kwa vile ni mtoto wa mke wake. Kesi hiyo iliyofunguliwa mahakamani hapo tarehe 26 mwezi wa 6 2018, upande wa mashtaka umepeleka mashahidi wanne. Akisoma hukumu kwa mshtakiwa huyo Ali Hamad Nasib mwenye umri wa miaka 53, hakimu wa mahakama ya mkoa wa Kusini Pemba Luciano Makoya amesema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na kwamba haukutoa shaka na upande wa mashtaka na kumuona kwamba mshtakiwa huyo ni mkosa wa kosa hilo na kumtia hatiani kwenda chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 4. Haki ya mashtaka imetolewa kwa upande usioridhika kwa muda wa mwezi mmoja.